Yes, ebana, ikiwa ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania umekumbwa na sintofahamu mara baada ya kuhairishwa kwa mchezo wa derby ya Kariakoo ambao ulikuwa upigwe siku ya jana tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu 2021, kumekuwa na sintofahamu kama nilivyokueleza, na watu wengi wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea, na kuna baadhi ambao tumelala na tukaamka tukawish ingekuwa ni ndoto na derby ingepigwa jana, na pengine leo tungekuwa tuna muda wa kuchambua ni kitu gani ambacho kimetokea katika dakika 90 ambazo pengine zingepigwa kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa, lakini haikuwa hivyo na simanzi bado inatanda. Ukiangalia maandalizi ambayo yameweza kufanyika, ukiangalia mashabiki ambao waliweza kujitokeza, kuna bango kama hili unaloliona hapo, ni mashabiki kutokea nchini Zambia walifunga safari kuja kwa support kina Chama Clatous pamoja na Larry Bwalya. Kwa hiyo unaweza kuona kuna sintofahamu kubwa sana ambayo bado inaendelea kutanda kwenye vichwa vya wapenda soka hapa nchini Tanzania, lakini pengine majawabu yanaweza yakaja na kitu ambacho kinaitwa relief ama nafuu kwa wale ambao ni wapenda soka. Kwa nini yalitokea haya ambayo yaliweza kutokea? Watu wengi sana, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali na hata watu maarufu mbalimbali wameweza kuguswa na tukio hili, na kila mmoja ametumia fursa yake kueleza kile ambacho anaamini kilikuwa ni makosa na kilitaka kufanyika kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, yani TFF. Ukitizama, ofisa habari wa Simba Haji Manara aliweza kuandika andiko moja kupitia mitandao yake ya kijamii, kisha andiko hilo likaweza kufutwa muda mfupi baadaye, lakini sisi tumelinyaka na tuko nalo hapa na tutakueleza ni jinsi gani ambavyo wameweza kuandika na yeye fikra zake kama Haji Manara, ikiwa sio msimamo wa Simba bali ni msimamo binafsi wa Haji Sunday Manara. Kwenye kile ambacho amekiandika Haji Manara kimebeba kichwa kinachosema bunge liingilie kati sakata la mechi hiyo baina ya Simba na Yanga. Aliandika, kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo lililotokea katika mchezo huo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa mashabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao tayari walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo. Lakini pia ilichafua taswira ya nchi kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia game hii. Baadhi ya hadidu rejea za tume hiyo huru ziwe hizi: nini kilisababisha mechi hii kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Why game ya Yanga na Azam pamoja na Yanga na Biashara ya Mara ambapo nazo zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa, ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa. Uwazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili na kwa nini Yanga muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa ya kuonyesha kutaka kugomea mechi. Je, kwa nini ugomeaji huu uwe leo na usiwe katika mechi ya Azam au Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu za msingi kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuiarifu TFF, yani Tanzania Football Federation, na shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagome? Na kama wamegomea, why Simba haikupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu ya makusudi ya kuahirisha mechi hii? Kama ilikuwepo, nini kitaendelea? Kisha Manara akaendelea kwa kusema, nani atalipa gharama ambazo klabu zimeingia kujiandaa na mechi hii, na nani atalipa gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama kwa wale waliotoka nje ya Dar? Hili jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi, maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua. Lakini pia limetia doa ligi yetu ambayo kwenye siku za karibuni imeanza kupata umaarufu kote barani Afrika. Bunge la Tanzania la watu linao wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizi za leo, na ni wao pekee kwa sasa wanaweza kuja na majawabu sahihi juu ya kadhia hii iliyowaumiza Watanzania wengi. Ndio ujumbe wa Haji Manara ambao aliweza kuuandika kupitia social media, lakini muda mfupi uliofuata ujumbe huo uliweza kufutwa, na hizi ni screenshots tu ambazo zilikuwa zimesalia kwa wale ambao kazi yetu ni kucapture mambo mbalimbali ambayo yanajiri kwenye soka letu. Kwa hiyo ni mijadala mingi sana inayoendelea, maumivu mengi ya wanasoka kama nilivyokueleza tangia mwanzoni, lakini tunakuja kuangalia kiini cha tatizo hili ni kimetokea wapi, yani chanzo kikubwa cha tatizo hili.
Kuna situations ambazo zinaweza kutokea kwenye maisha, tatizo dogo likawa ni tatizo kubwa, lakini tatizo kubwa likatokea, lakini jinsi ya kulihando tatizo lile likawa ni tatizo dogo tu na lisiweze kuleta madhara yoyote katika jamii husika. Ukitizama hili ni tatizo la kawaida, lakini jinsi ya kulihendo tatizo lenyewe ndipo ambapo limefanya tatizo lenyewe kuwa kubwa na kutengeneza trending story katika bara zima la Afrika juu ya derby hii ambayo ni maarufu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini nasema tatizo ni dogo lakini method za kulihendo ndio zimefanya kuwa tatizo kubwa? Ukitizama kusogezwa mbele muda wa mechi sio kitu cha ajabu duniani. Hata wiki kadhaa zilizopita mchezo wa Manchester United na Liverpool, baada ya fujo zile kutokea, mchezo ulisogezwa mbele kwa masaa kadhaa kisha baadaye kuhairishwa kabisa. Kwa nini pengine Liverpool hawakugomea? Kwa sababu ilikuwa haiwahusu wao. Kwa nini Liverpool hawakugoma? Ni kwa sababu ya sababu ambazo zilitajwa, ziliainishwa kwenye sababu rasmi za mchezo huo kuweza kusogezwa. Kwa hivyo sasa tunavyokuja kwenye scenario yetu hii hapa, kusogezwa mchezo mbele sio jambo la ajabu ama sio kitu cha kwanza kuwahi kutokea hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tunaangalia ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini pia tunaangalia sababu sababishi ambazo zinapelekea mchezo wenyewe kusogezwa mbele kutokea majira ya saa 11 mpaka saa 1 jioni. Ukitizama mchezo huu ni wa derby, maandalizi yake ni tofauti na mechi nyingine. Kwa hivyo wachezaji wanaandaliwa kuanzia nutrients hapa, vyakula ambavyo wanakula, maandalizi ya mazoezi ambayo wanafanya na vitu vingine kama hivyo, saikolojia kwamba bado masaa mawili tuende kwenye mchezo, alafu itatoka taarifa ya kuweza kusogeza mechi mbele. Sio kitu kirahisi kama hivyo, lakini kitu ambacho kingepelekea taarifa hiyo kuwa rahisi ni kwamba ni sababu ingetolewa. Jamani, kuna sababu 1, 2, 3. Hizi sababu pengine vilabu vinge reason kwamba ziko nje ya uwezo wa mamlaka zinazohusika. Kwa hivyo na sisi hatuna budi kuweza kukubaliana na sababu hizo. Pengine hawamejaribu kufanya kile ambacho wanaweza, lakini wameshindwa kuweza kufanya mchezo huo uweze kuchezwa majira ya saa 11. Hiyo ingekuwa ni kitu cha kwanza ambacho kingeweza kufanya taarifa hii ngumu iweze kuwa rahisi na mchezo ungechezwa kama kawaida. Lakini nafasi ya pili ni ile aina ya ufikishwaji wa taarifa kwa wale wahusika. Tunajua wahusika hapa ni Simba na Yanga ambao ndio wanaokwenda kucheza mchezo huu katika dakika 90. Sasa taarifa hii Simba na Yanga wameipataje? Na je, kwa nini baada ya kupatikana kwa taarifa Yanga wakagomea juu ya upatikanaji, juu ya chanzo hicho cha taarifa, lakini pia sababu ambazo zimepelekea na wakaanza kurifaa kwenye kanuni? Ilibidi mamlaka zinazohusika zitumie mfumo wa majadiliano kwenye taarifa hizi, waketi meza moja ama kutumia mitandao. Siku hizi ni rahisi sana kufanya conference kupitia Zoom ama mitandao mingine yote, hata WhatsApp kuna group call, waingie viongozi wa Yanga, pengine hata na makocha na benchi la ufundi, wafanye mkutano wa pamoja. Je, ni kwa nini mechi hiyo inaweza kuahirishwa? Kisha kwenye mkutano huo wa pamoja kila timu ianze kutoa mawazo yake. Yanga waseme hapana, sisi hatukubali mchezo huo kuweza kuchezwa saa 1. Simba wao waseme sisi hatukubali, ama sisi na wenyewe tunakubali mchezo huo uweze kuchezwa saa 1. Kisha waje na tamko la pamoja kwamba mechi inaahirishwa ama mechi inasogezwa saa 11 mpaka saa 1 kutokana na makubaliano ya pande zote tatu, TFF kama wadau ama serikali na yenyewe akiingia kama mdau, lakini pia Yanga pamoja na Simba wakiingia kama wahusika wakuu. Lakini kitendo cha kutoa taarifa bila kujua kwamba Yanga atakubali taarifa hiyo ama Simba atakubali taarifa hiyo ni kitendo pia ambacho kimetajwa kama kuto kushirikishwa kwa wahusika ambao ni Yanga pamoja na Simba kwenye swala hili. Kwa hiyo unaweza kuona ni uhafifu mzito ambao umeweza kutokea ama tunasema mapungufu makubwa ya ufikishwaji wa taarifa hiyo, na ndio maana jinsi ambavyo kila mmoja anaendelea kutoa maoni yake, bado TFF anatakiwa kuzibeba lawama hizi kubwa ambazo zimeacha simanzi kwa wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, na hatujui nini kitatokea huko mbeleni kwa wale ambao wamelipa viingilio vyao, wale ambao wamesafiri, wale ambao wametoka mikoa mbalimbali. Hem, nipe mawazo yako wewe. Hayo yalikuwa ni ya kwangu. Nahisi je, ilikuwa ni sahihi Yanga kugomea mchezo ama
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.